Taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans, na hii ni habari ambayo itawakonga mioyo wana Young Africans. Mara zote huwa mnasema mimi nawapa tu taarifa mbaya, lakini awamu hii kwa mashabiki wa Young Africans nawapa taarifa njema, taarifa ambazo naamini kwamba wengi wenu mtazifurahia kwa ubora mtaifurahia kwa maana ya kwamba ni taarifa ambayo itawasisimua kwa namna moja ama nyingine. Tunaelekea mwishoni mwa msimu, na wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu kuna mambo mengi by the way yanazungumzwa, lakini issue kubwa ambayo nikuja kuwaletea hapa ni kuhusiana na issue ya Simon Msuva na Young Africans. Kama unakumbuka siku chache zilizopita kulikuwa kuna tukio fulani la uzinduzi wa kinywaji fulani hivi ambacho Yanga walikuwa ni miongoni mwa mabalozi na Simon Msuva alikuwepo pia pale, alikuwa ni balozi. Sasa tangu ile siku mambo yamebadilika ndani ya Young Africans. Simon Msuva anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Unajua Simon Msuva anacheza soka la kulipwa Saudi Arabia, lakini moja ya changamoto kubwa ambayo inamkumba kule ni pamoja na masuala ya ubaguzi wa rangi. Sasa ni kitu ambacho kimemnyima uhuru wa akiwa anacheza kule by the way, kutokana na vile ambavyo watu wanamfanyia na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka kuna video yake moja iliyo kutrend kwenye social media toka kufunga bao, alafu akawa anashangilia, wachezaji wenzake wakawa hawampi ile support ambayo inatakiwa kama mchezaji. Lakini of course alishangilia vizuri na akamaliza kama kawaida. Sasa bwana, kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba huenda Simon Msuva akajiunga na Young Africans mwishoni mwa msimu huu, na yeye mwenyewe anaona kama kucheza nje sasa hivi mambo kidogo yanakuwa tofauti, kwa sababu hapati timu zenye standard kubwa. Manake anahitaji kurejea nyumbani Tanzania kuja kucheza kwenye timu ambayo ina standard kubwa, na Young Africans ni moja ya timu ambazo anatamani yeye mwenyewe kwanza kwenda kucheza, lakini pia uongozi wa Young Africans kupitia Engineer Hersi Said pia nimeelezwa kwamba pia wanatamani kuwa na mchezaji kama Simon Msuva kwenye kikosi, na kama mambo yataenda vizuri, Simon Msuva atakuwa mchezaji wa Yanga kwa msimu unaokuja. Ukumbuke wakati huo aliwahi kucheza Yanga kwa mafanikio makubwa sana na aliuzwa kwenda Difaa Al Jadida ya pale nchini Morocco by the way, na wakati huo anauzwa kwenda Difaa Al Jadida, hakuna mtu ambaye alikuwa anafurahi kwa especially kwa mashabiki wa Young Africans. Wengi walikuwa hawajapenda, lakini kwa nini walikuwa hawajapenda? Kwa sababu walikuwa wanaona kama wangekuwa na uwezo wa kumtumia Simon Msuva zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku akaenda kujiunga kucheza kule, na baada ya kwenda kucheza kule of course mambo yalienda vizuri, akaenda Wydad Casablanca na sasa hivi anacheza soka la kulipwa huko nje. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba mwishoni mwa msimu huu pia atakuwa mchezaji huru, kwa maana ya atamaliza mkataba na timu yake ya kule na atajiunga na Young Africans akiwa mchezaji huru. Simon Msuva ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, na naamini kwamba kama atajiunga na Young Africans kuna uwezekano atawasaidia sana Yanga kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu sana, ni mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mzuri uwanjani. So tusubiri tuone nini kitaenda kutokea, lakini Msuva tayari ameanza mazungumzo na Young Africans na kuna uwezekano mkubwa sana akajiunga na Yanga mwishoni mwa msimu huu.